Mwanaume tu mzima ako na akili.
Si show imeongezewa ki?
Hmm? Unapaka aje mafuta matako?
Why you impressing?
Mm.
Myself.
Mi hata nikitaka kukupiga tukiwa huko kwa room, nataka kuchapa matako imekauka.
Na before nitajie fetish yake mimi nilikuwa nimemuuliza, but I hope you're not those people with some weird fetishes zile za kukulishwa mafi, kukunyishwa mkojo.
Nimenyamaza.
Akaniambia no, no, I don't do that. But I'm more inclined to videos.
Kuna kitu imefanyika mahali. Tuambie tu kweli.
Tuambie,
Nini?
Tuambie tu kweli.
Naambia nini?
what are your traumas with girls?
Sina traumas.
Any man who stays with a pet na anashinda kidaradara, tunafaa tumshuku.
Lakini mkikula pia mfikirie nani watabeba casket. Juu mimi hakuna venye mimi nitajichunga vizuri na kula kidogo, wewe unakuja kujaza tu casket.
Hey.
Mimi unanipea kazi hata siwezi dance una.
Lakini mbona unafikiria wenye watabeba kasketi yako? Wewe
Naonanga tu inakuanga mzigo.
hiyo inakuanga mzigo considering kitu ya kwanza mazishi yako itakuja na watu 1000. Sasa ni watu wangapi wako kwa simu yako wanaweza kusaidia?
By the way, acheni tu niwaambie ukweli.
Hii moja.
Mmoja.
Ah ah.
Si ni moja?
Si mazishi yako ikuja tu na huyo mtu mmoja mumalize.
Wewe kidogo niwaambie, acheni kuongelelea kifo. Do you know? Otherwise. Thank you.
I think sasa tunafaa kuwa na testing ya IQ. Wewe kama kiongozi, kiwango chako cha akili, si ile ya masomo. General tu knowledge na kufikiria.
The person talking.
Na venye unaongea. Ni kama tu MP mzima anasimama tu pale mbele ya watu.
The person talking.
Yaani anashikilia tu mic. Kwa nyumba yenye sisi imewekwa hapo ndio aendange kusema.
Unasema tungekuwa enzi za nani? Za ule angekuwa fiti.
Angekuwa by the
Yaani sasa hata ningepita kwa mara 10.
Angekuwa milionea.
Sasa tungekuwa mbele sana kama taifa.
saizi ningekuwa nimeuza nyoka. By the way, unajua hii mwaka kutoka anza nimeua nyoka 4. Hizi tabia zote mamangu hata hajui niko nazo.
Sasa anajua.
Hata akijua, hata asijue.
Sasa anajua.
Ni venye tu babangu aliboeka na kupumua akaenda. Otherwise.
Haibo.
Haibo, wadau, wadaures.
Swali ni moja. Uko ready? Uko wapi? Mood ni gani? Na kama ndo una join, hii ndo base ya kuleta hizo vibes do as always. Story ni yetu, wewe unasikiza tu, no pressure. I go by the name DirectorStarnlee, the visual genius.
And I go by the name Mr. Trippy, the only man who keeps class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote. Na karibu ndani ya the Chat Pod where good vibes ndo focus yetu. So sit back, relax, na kama hujapiga subscription, piga sub tukisonga. And of course, haibo.
Haibo, haibo. Wadau, wadau des. Welcome to episode 17. Niaje kijana mandevu?
Niko fiti?
Lakini hata akiwa na ndevu bado anakaa msichana. Usimweke sifa ya watu. Usimweke sifa.
Tuko na poa, si ndio?
Ah, unakaa poa wapi? Unajua venye una
Wewe mbona msichana unakaa msichana unangoja ambaye unakaa poa wapi?
Mimi nadhani ni baby face.
baby face wapi? Mi hata na sura yangu mbaya tu nakuona, lakini hapana.
Kutoka leo tunabani watu kwa kukemea kwa issue.
Wallahi tena.
Kutoka leo tumebana. It has become too much now.
Lakini sasa wewe unaongea nini? Wewe hata hafai kuwa anaongea. Yaani wewe tu na hiyo sauti yako mwanaume tu mzima.
Hebu ngoja tukiweza kwa mimi na yeye, uchague mmoja, naweza chagua na.
Mi siwezi wachagua.
Ah, ni compulsory.
Ah ah, mi siwataki.
Very nice, very nice. Napenda hiyo. I go by the name Mr. Trippy, the only man who trips with class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote.
Kijana wa kulia kama kawaida, Director Stanley.
Yo. Sasa unaona mimi? They call me Shiro, lakini wananitaga mwenye hana akili. Sijui mbona.
Siaona.
Kuliko naye.
Kwani niliwauzia? Lakini mnajua mnapenda kunionea.
Unaona kwani una macho yako?
Na hivyo ndo tumeacha kuonana. Unaona hata saa hii. Nagojea tu unikosee kidogo unimwagie maji nitoke. Ngoja tu. Nichokoze uone.
Lakini kwa watu siwezi fahamu.
By the way, si kila mtu.
Hii sitafahamu.
Ah.
Wacheni tu tukae vile tumekuwa tukikaa. Wacheni tu tukae vile tumekuwa tukikaa.
By the way, nimeacha nikiwauliza, wanaume mnajipakaga mafuta matako?
Mimi yangu sipakangi, yetu tunajua napakanga.
Wewe unapakaga?
Kabla nipake mafuta matako.
Lakini kusema kweli mbona?
Location provided by iHomes. Tunasemanga kama unataka kufurnish nyumba yako, nyumba yako ikae vizuri. That includes beds, sofas, kuna watu wa double decker, kuna wale watoto ambao hizi nini nimeanza kusema. Kuna wale watu ambao wameanza wanapata watoto. Kuna wall paints. Yaani hizi vitu zote unazipata hapa ndani ya iHomes.
Mpaka vioo za kujiangalia ukijipaka mafuta matako pia kama Trippy. Hizo ziko.
Matako yangu achaneni naye. Unajua nimeipatent.
Lakini ni kwa bei nafuu, bei ni poa.
Bei huku ni poa. Huku mtu anafika bei, yani unatoka na vitu valuable.
Ah.
Na ukitoka hapo ukishanunua vitu pia kuna transport. Na pia customer service iko huku ndani. Ni customer service ya kishua. By the way, hii kishua naitumianga na sijuangi bwana yake.
Lakini mwanaume tu mzima ako na akili.
Si show imeongezewa ki?
Hmm? Unapaka aje mafuta matako?
Why are you impressing?
Mm.
Myself.
Mi hata nikitaka kukupiga tukiwa huko kwa room nataka kuchapa matako imekauka. Hmm?
Lakini unajua matako imekauka, utaumia mkono.
Utaumia mkono.
Unaumia mkono aje?
Matako ya mwanaume kikauka utawezana nayo.
We mbona sometimes si sometimes unasahau ama usahau.
Unapakanga yako?
Unajua kuna ile yenye lakini unajua kuna ile yenye tu msichana ameamua kutoka kwa nyumba.
Mimi sijipakangi kwa hivyo siwezi sahau.
Umekaa tu na stress.
Saka leo umepaka.
Eh, leo nimepaka.
Kwa nini?
Hata mimi nimenote.
Ndongo ishikilie.
Inafaa kuslide.
Ina slide ikienda wapi?
Sijui umejipaka?
Hiyo nimenote.
Haifai kuslide. Unajua hata ukivaa sundress huko unafaa kuspray tu nini huku ndo nguo isiende ikiinuka inuka.
Hizi lessons unajua ni unatupea, sisi hatujui.
Si hatujui.
Lakini nyinyi mnajua mna akili, hamtashika hata hamtaenda kuambia
Sisi wasichana. Sisi
Lakini
madem zenu.
wasichana.
kwa relationship I think hizi vitu zinafaa kuwa ni vitu mnafanyiana. Wewe kuja nikupake matako yako mafuta, wewe kuja upake yangu mafuta.
Lakini mi siwezi kupaka
By the way.
Tufurahie.
mafuta matako.
Kwa nini?
Utanipaka wapi?
Si sasa mimi nahusikana aje na matako yako?
Mahali tu utanipaka niko sawa.
Si bado nataka kuipiga kwa hivyo you are part of it.
No way.
Matako guza, lakini kuna boundary.
Acha nikuambie.
Kuna mahali tu hufai kupita kwa hiyo matako.
No, unaona venye unaniekelea slap kwa matako? Mi yangu napaka hata mate.
Hiyo ni spam.
Nipige vizuri usikie ta ukasirike wiki mbili.
Sasa unasikianga vizuri mkipigwa. Wewe kutana na wewe ukipigwa.
Inanitana naje na mi nasikia matako ikiwaka sometimes hata inabaki pink.
Unadate kina nani? Who are you dating?
Kwani?
Huko huko tu vita, wewe uko relationship.
Yeah, yako ni toxic.
Hiyo yako si romantic, ni vita.
WrestleMania.
Lakini matako ina turn pink ni kumaanisha si nyeusi.
By the way.
Hey, mimi
So matako yako si nyeusi.
Naweza kuona.
mi sitaki kuongea.
Umekuwa ukibleach matako.
By the way, unajua acha nikwambie, mi nianze kubleach. Sijui mbona watu wana bleach mwili. Unaona matako? Matako.
Yako ni nyeusi?
Unaelewa ama uelewi? Unajua shida ni hauna akili, ni ndevu tu uko nazo lakini ime take up space. So uelewi.
Ah, kama una bleach kwa hivyo ni ngoja. Kama hii ndo kala yako mbona ikuwe nini?
Kwani unajuaje siku bleach?
Matako bleach ukiweza. Nyinyi watu nawaambia take care of your ass.
Mm.
Hii kitu ni muhimu.
Unaona venye anataka kwenda kuchora tattoo.
Hiyo nao nikichora nitaita Shirua kuja confirm, atakuja kukuambia.
Ni sawa?
Lakini mimi nimeishi kusema nataka mumamas. Juzi kuna mwenye ameni approach. Guys, I retreat my words.
Hey.
From today henceforth sitaki mumamas kwa maisha yangu.
Hey. Hey.
Alikutumia aje? Tuambie tu experience.
Hey. Hey.
Sasa mimi nimekaa. Huyu mama amekuwa akipiga na ignore simu. Anapiga na ignore simu. Nimekuwa nikimuuliza nani ananipigia namba na inanga watu. Kumbe ni mtu alimpea namba yangu. Mumama amenipigia simu. Tukaongea, tukaongea. Alikuwa na kizungu mingi. Mimi hata tungeingia kwa hiyo relationship sijui hiyo kizungu tungeendana na yeye aje. Hiyo ingekuwa condition.
Student wa PLO. Una.
Mimi pia leo nikaa alikuwa ananifunza ni kama hataki. Hiyo kizungu yote hakunipea mimi.
Hey.
Tumeongea na mama ameanza mambo mingi. Ananiambia hi, my name is, sitataja jina yake. I work at a certain hospital as a senior neurosurgeon. I'm 60 years right now. My husband died 15 years ago.
Wow.
Kidogo kidogo. Huyo ungemkosea. Saizi ungekuwa na kasusu. Kagepasuliwa vizuri kaangaliwe kila kitu. Endelea tu kucheza na wamama. Cheza na wao kabisa, endelea baba, endelea.
Hold on, hold on.
Huyu anajua vitu anafanyanga huyu.
Wewe unataka.
Eh.
Huyu vitu anafanyanga anajua. Mimi akaniambia bwana yake alikufa 15 years ago. First born wake akaniambia kwa, sikumbuki aliniambia kwa miaka ngapi. Lakini aliniambia anakaa US. Second born anakaa SA. Third born akaniambia anaishi hapa tu Tanzania.
Jackpot.
Na hiyo siku akinipigia alikuwa ananiambia I'm just from a flight from South Africa. Mimi akianza kunipea hizi stories zote, hesabu zangu kwa kichwa nishaanza kuzipiga. Akaniambia now as your sugar mommy, there's some packages I'll be giving you just to make sure you live in nice.
Wo.
And for you, mnajua sahi watu rika yangu hawezi nipee kitu nitosheke.
Hapana.
Oye.
Now I need a Gen Z energy. Mimi nikasema hapo.
We lakini unajua wewe na hiyo urefu yako wewe hufai kuitwa Gen Z. Endelea baba, continue. Sina mambo mingi mimi. Endelea.
Lakini mimi sijaelewa shida watu wafupi wamekuanga nini. Utu tu mtu tufupi tunaona utu.
By the short tempered.
Oh, they are short.
Sasa kama mi
Anyway. Akaniambia kuna packages atakuwa ananipea. Kitu ya kwanza akaniambia atakuwa na sort bills zangu. Mimi hapa nishasema kwa vile mshahara wangu napata, silipi nyumba.
anaweza kuwa anataka kuadapt msichana.
Wewe tulia.
Wewe tulia tu. Silipi nyumba, sinunui chakula, huu madhi asha sort. Akaniambia kitu ya pili kuna weekly allowance. So every week we meet, I'll be giving you 50 to 100. Depends on how good the meetup was.
Eh.
And anytime you call me to meet, I'll always be available.
Very nice.
Nikasema, mi kulingana na ile pesa nahitaji, mi niko available kila siku. Every day. Heri pale kazi nadanganyana nimeshikwa na kahoma kadogo, nakimbia. Haya, tukaagree hiyo ni weekly. Kukaa tena akaniambia tena kuna monthly allowance.
Ehe.
So for monthly allowance, I'll be giving you at least 200K.
Yowe.
That's for your shughuli zako za hapa chini ya maji. But with anything else you may need, you just call me. Hata kama ni gari mimi sina shida kununua.
Kajosha angukia.
Unaweza kuwa unataka demu.
Wewe tulia.
Wewe tulia.
Story ni yako ama ni yangu? Sasa mimi nimefurahia, mi budget yangu nimeipanga. Ushaipanga budget? Yaani pale nilikuwa najua hata mkikuja set, chafueni meza. Bill kwa trip. Chafueni. Mimi sasa ningekuwa nawapeleka pale kuiva kama nani, Kenyan Prince.
Eh.
Ogeni nazo.
Hata ungesema una make 40M tungeelewa.
Ogeni nazo. Imeingia na mimi nilikuwa nimepiga sababu nasema roughly in a month nitakuwa na make a million. Na mimi pale pale kwa Ujipawa na Mhombero.
Vizuri.
Mimi na wao hivi. Nimepiga budget. Tuko sawa. Lakini kuna mali mama aliharibu.
Hold on.
Mama tena akaniongeza.
Kidogo mambo iko karibu kuchemka huku.
But I have a fetish.
Utalambana matako. Yo, Rasta, nimenyamaza.
Na before nitajie fetish yake mimi nilikuwa nimemuuliza, but I hope you're not those people with some weird fetishes zile za kukulishwa mafi, kukunyishwa mkojo.
Eh.
Akaniambia no, no, I don't do that. But I'm more inclined to videos. Videos turn me on.
Ehe.
So what I want is you be recording yourself.
Yowe.
Ukifanya nini?
Nikijidaradara pale nini nini namtumia, ama nikiwa pale na mrembo wangu tukifanya mambo yetu pale
Hii.
Record.
tunamrecord tunamtumia. Mimi
For now sikutaki.
nikakaa kasema matako yangu bado haijafika video quality.
Na huku umepaka mafuta hiyo siku, ulikuwa na wasiwasi. Okay.
So kama si hiyo tu sasa ningekuwa tajiri. Yaani leo mngekuwa mnakunywa, leo hata ningewaambia mbook flight muende kwa nyama mnaenda.
Yowe.
Lakini ule mama aliharibu.
Ngoja.
Saa mko pamoja.
Tungekuwa tunapanda flight na pesa ya matako. No, very nice, very nice. I love that. I love that.
Very nice.
I love
Shida
Very nice.
that.
ni ilikuwa ni wale wengine tena wa strap-ons.
Nakwambia ungekuliwa matako, lakini acha nikwambie.
A win is a win.
Nipe experience ya kukulia matako tu. Umesema uko nayo.
You have
No, kwani ebu acha niulize, nyinyi mnajulianaga wapi kukulana? Mnatoaga wapi experience?
Vitu zingine ni inborn.
Siko madem.
Una venye mtoto anazaliwa anajua tu kunyonya lakini hujui alisomea wapi.
Eh, we yako uko nayo.
Yes. Hizi vitu tu umezaliwa nazo. Mungu alikuumba akasema, unaona pale Mungu alikupangia utakuja kujaza dunia. Kuna skills alikuweka kwa kichwa, akasema utakuja kuzitumia duniani.
Lakini hakuna kitubo kama kukulana na mtu ajui anafaa kukushika wapi during style gani.
Kuna watu wajui hizi vitu. Okay, huyo hapo anakushikanga wapi tuambie?
Niwache.
Sema,
Anakushikanga wapi?
Amesema ako na, umesema uko na mumama.
sema. We yako ulifunzwa wapi?
Mimi I'm still a virgin.
Sijasema niko na yeye. Bado sijamuitikia.
Eh?
Yes, I'm very virgin. Wewe ushainikula? Unataka kulalamika umenikula?
Hiyo swali.
Well, well,
Hiyo swali ni ngumu. Shida swali hata si kama ashai kukula.
Ongea.
Swali ni anaweza kukula.
By the way, unaweza nikula? Uko na inches?
niko na game.
Mi sitaki game.
Yeye anataka nchi sio game. Game kaa nayo kwako.
Game yako kaa nayo.
Niko na inches.
Kaa tu nazo. For now, sitaki.
Nataka kuona.
Kuna swali nimeishi kuwa nayo.
Hebu niulize.
Hii swali mimi nikimuuliza inakanga weird, lakini acha niulize tu sasa tuko nayo hapa. Mwanaume anashinda anapaka kidaradara. Wewe ni mwanaume ako sawa?
Wewe ni mwanaume hayuko sawa. Kuna kitu imefanyika mahali. Tuambie tu kweli.
Tuambie.
Nini?
Tuambie tu kweli.
Naambia nini?
What are your traumas with girls?
Sina traumas.
Any man who stays with a pet na anashinda kidaradara, tunafaa tumshuku. Ni kama venye siku hizi hatuamini wasichana wanashinda na machiwawa kwa nyumba.
Na nikarudia nikasema, we, heri ya paka. Na nikarudia nikasema, sasa sina paka.
Uliua.
Sikuua.
Haikukupea vizuri, unajua hey, yo.
Ni nitaachia podcast.
Hi, lakini kusema ukweli, unaua paka juu haikukulamba matako vizuri.
Ah, achana huyu, achana huyu.
Surely.
Sikuua paka.
Lakini ilifanya nini?
Okay, paka ilifanya nini? Ah, tuambie.
Huwezi tuambie ulipea
Okay, hii ya mwisho ni kuhepa ilihepa. Mali ilikuwa nimeiacha.
Mbona ilitoroka?
Ah, mali ilikuwa nimeiacha. Siwezi acha.
Alikuwa na misuse, haiwezi kimbia tu.
Yaani paka haiwezi toroka. Ile itoroke kama umeinyima chakula ama kenye unaifanyia si kitu, labda
Na venye inapenda
Ngoja.
unaichapa chapa.
lakini unaona hii mwili kama huyu akuli paka lazima ikule.
Kachi, ngoja.
Huyu mtu anakaa mtu anakulanga huyu.
Sasa si ndo nakwambia kama akuli paka inafaa kukula.
Inakula nini kama huyu ana chakula yake?
Inakula nini? Eh, inakula nini?
Wewe una chakula na unanunua paka ya nini?
Lakini mbona ununue mnyama ukuje umtese?
Exactly.
Sikumtesa.
Eh.
Okay, hiyo time nilikuwa nimetravel. So nikiacha kwa neighbor, nilikuwa nimeenda ushago for one week.
Okay, kutravel ulikuwa umeenda wapi? Tuanzie hapo. Hiyo si kutravel hiyo.
Sasa nilikuwa nimeenda nyumbani.
Eh.
Ah ah. Wewe ulikuwa umetoka kuendea kitu na ukarudi.
Nilikuwa nimetembea kidogo.
Eh.
Yes.
Sawa. Nikaenda nikaiacha one week
Ukaiacha wapi?
kwa neighbor.
Eh.
Au
Pia anakuanga na paka.
Eh.
hukuachia neighbor pesa ya food.
Hizo zinakuanga sorted.
Oh.
So kati ya wewe na neighbor nani shida?
Yeye aliiachilia ikaenda.
Alifanyia nini paka yako? Ni msichana ama mwanaume?
Msichana si mwanaume.
Hiyo hapa.
Paka yako ilikuwa mwanaume ama nini?
Ilikuwa nini? Ilikuwa mwanaume.
Hata hujui juu ulikuwa unataka tu matako.
Ilikuwa mwanaume.
Ilikuwa mwanaume na
Ah, ilikuwa mwanaume.
No.
ulipeleka kwa msichana ikatoroka.
Come to think of it.
Ni vizuri tufikirie hizi vitu.
By the way,
Lakini kusema kweli, mbona uache paka ndume na mwanamke? Nimeuliza tu.
sasa hapo hata kuna inches. Hapa kuna inches.
Nimeuliza tu. Wewe kama umbo inakula. But
Hizi vitu zinalamba. Sijui kama umeona hizo video wewe.
Kwenyu, kwenyu, kwenyu.
I think nilikuwa nikuonyeshe hiyo vida.
Hizi vitu zinalamba.
Chali
Hawa wanyama wanatupia competition.
fulani amepost tu vizuri. Ana nini ile ati analambwa na dogi. Tena anazima taa anawasha. Yeah. Like tell me why, what is that?
Analamba wapi?
Ulikuwa unataka kulambwa wapi?
Okay, hii ni umbwa inapeana blowjob.
Matako my friend, unajua
Mwanaume analamba matako na umbwa.
Na umbo.
mimi hata sijui mimi. Hebu leteni topic ingine juu nyinyi ni kama akili zenu zimelambwa pia. Tu hapo unashinda unaambia mtu.
Okay, ni venye hatujaona, we are traumatized.
We are shocked.
We are shocked.
Wewe hufai kuwa. Watu wakisema trauma trauma, wewe usha traumatize paka hadi imeamua kukimbia. Nyamaza by the way. Unaongea nini?
Anatumianga, ngoja, anatumianga suit.
By the way unaongea nini?
Are you a cat or dog person?
Mimi hata sipendi wanyama. Hao ni watu naona nakimbia.
Why?
Nakwambia unashika paka unapata ni motiso.
Wanyama wakusaidii kwa maisha.
Nakwambia unashika paka unapata ni motiso. Mimi napelekana wapi na mtiso usiku?
Una mentality.
Hmm?
Hakuna mentality. Wanyama wakusaidia aje kimaisha?
Mentality ya uchawi.
Yaani mimi nipatane tu na dogi huko iamue kunikimbiza mimi alafu nianze kuishika.
Na sijaikosea. Mimi kwanza kutoka nikimbizangu na chiwawa.
No way.
Mimi maneno ya wanyama sitakangi.
Chiwe inaku.
Chiwawa ilinikimbiza tu.
Kuna hizi by the unajua kuna hizi bata fulani zinakaga zinaitwa duck zinalia hizo.
Mnafaa mfanyiwe tambiko sasa. Bata naelewa.
Zile za chapanga mtu.
Bata naelewa.
Pia mimi sisikizanangi tu nazo.
Let me tell you, hiyo kitu ilinikimbiza. Sijawahi ill. Hata mniambie nini sile hiyo kitu.
Ilikushika, swali ni ilikushika.
Ilinidunga matako.
Wapi? Ilikuwa obsessed basi.
Kumbe hiyo si dimple unaonanga.
Surely.
Side moja ama mbili.
Moja.
Very nice.
Lakini wale wanyama kuna hii ni nyingine pia nasikianga kuzihusu ati zinakimbizanga wasichana kwa on periods. Ni ukweli?
Gani hizo?
Hizo mabata.
Mi najua ukiwa mchawi alafu uingie kwa hiyo compound huwezi. Hiyo ndio kitu nishaisikia.
Lakini vitu za ukweli ama tu ni watu wana believe.
Yeah.
Mi I don't know. Juu hiyo siku ni kama
Hiyo siku ulikuwa sawa, ulikuwa na nini?
nilikuwa kitoto kidogo, kitoto kijinga. Nimeenda hapo tu mimi nimeenda kukula chapati kwa jirani.
Ah, hapo kwa kijengo usiseme ulikuwa unakuanga.
Ulikuwa bado huko.
Yo we.
Bado huko.
Aki I swear to God. Lakini Mungu si pia we, Mungu nilikwambia uniondolee marafiki. Ukaondoa adui.
So attack ya nini, uko na akili?
Eh?
Attack uko na akili ama?
Kidogo tu lakini for now ni kama nimeuza. Unajua kuna mahali nimeenda nikaona wana advertise ati ukiacha akili for one month unapewa pesa. Sasa mimi I was in need of the money.
Hii akili yako inaweza achika hii.
Yako ni full time.
Hii yako inaweza achika hii. Ukiangalia akili yako inaweza achiwa nani hata.
Aki.
Wajua mimi hata nikakuwa mgonjwa nisikie ni vitu kama zako ndio napewa kama transplant na nasema acheni tu niende kwa nilikuwa naenda.
Wacha ikae.
Lakini nake matako na matiti bibi yako hawezi kataa. Atakujia full package.
Ai.
Haizi kataa.
Lakini watu zingine pia zikitransfer hazikuangi mzuri. Acha tu nizitumie zikiwa tu hapo kwa mwili yako badala tuzitransfer kwa mwili ingine.
Eh. By the way,
Lakini unajua shida ni kuwe na matako na hujui kutumia.
you open up, it's a
This is a safe space.
Eh.
You can open up.
Eh. Eh.
Lakini mniambie tu
Kutumia aje?
Eh.
ukweli. Mbona muende out na madem, dem amue tu kutwaka na anajua hawezi tingisha matako. Yaani
Shida hata si kutingiza. Shida ni kenye inatingizwa.
Ako nayo. Ako nayo.
ako nayo.
Okay, kuna yenye tu ni ngumu. Kuna wajua kwanza hizi klabu za siku hizi nimekuwa nikiona kuna ile time wanapea manini wa huko, mahostess wa huko kwa klabu.
Mm.
Wasimame tu pale mbele wadansia watu. Unaona tu msichana ameng'ang'ana kutwakia watu na hana
Na hana kitu.
Lakini acha niwaambie tu ukweli.
ingine tu ni ngumu haisongi.
Acheni tu niwaambie ukweli. Mimi ni kwetu hao wasichana. Naweza fanya kazi mzuri sana. Very good one.
Kazi gani?
Kazi gani?
Si ya kuwaletea pombe na doremi, dorime, domeme, that one.
Sasa hizo si kila mtu analetea yangu.
Sasa wewe kwani wewe kama umekuja club kuniangalia shida yako mimi nahusikaje?
Kwanza tukiwa hapo kwa nini? Kuna kitu nimekuwa nikiobserve.
Unajua mimi ni wa watu wa dorime. Watu wako wako huko wanakungojea na kaunti yako.
Lakini ushaona msichana mfupi anapeleka dorime. Uki hiyo kitu itaonekana na nani?
Kwani si kuna, lakini pia wewe ushaiona posta ya stima imeenda hapo kunini?
Lakini si wasichana wafupi.
Wanakuanga si tunataka kuiona eh.
Hiyo inataka mtu anainua hiyo kitu tunaiona huku juu.
Uongo. Hata
Sasa mimi kwa kitu nimekuwa nikiobserve.
Mm.
uliza.
Juzi Bien alienda akasema nani?
Lakini shida ni moja.
Wewe utanyamaza niongee.
Kidogo shida ni moja na wewe. Yaani vitu unauliza hata utupei space, wewe unataka tu tucheke. Juu unajua akili yako sometimes. By the way, unajua huyu mtu hata tukipeleka Mathare I'm sure hatakubaliwa.
Ah, tunaweza muaccept. Nimetoka huko so namuelewa.
Lakini kusema ukweli hii yake ni nyingine serious.
Anaweza fit in. Anaweza fit in. Huyu labda akuwe kiongozi.
Yangu ni inborn. Hii haiwezi tibiwa. Haina haja nipelekwe pale
Hey, thank you Lord.
Huyu ni kiongozi.
ndani.
Pia nyinyi mmesikia venye mko na ujinga, mimi siko among nyinyi.
Ni kiongozi.
Uliza swali.
Yako ni extreme.
Eh.
Nimekuwa nikiona juzi Bien akasimama akasema nani alimuofa.
Mm.
Alisema $2 billion, 2 million, $2 million kwenda kuperform kwa ile show yake ya kulaunch album.
Kuperform. Mm.
Bien akasema si ni marafiki sana, usinilipe. Juzi waka announce nini Mama Ngina Kenyatta ni the third richest woman in Africa na net worth ya estimated 1 billion.
Mm.
Shida yangu si hao. Shida yangu sasa ni watu wanakuja kukomentia hawa watu. Kuna mmoja alisema pale kwa Mama Ngina akasema nyinyi mnajua $1 billion ni nini? Mwingine pale kwa Bien akasema mnajua $2 million ni nini?
Mm.
Okay, ndugu yangu, wewe ukikuwa maskini usitake kila mtu associate na umaskini wako.
Mentality ya nini kaa tu nayo kwa nyumba.
Wewe kama umesota si kila mtu amesota huku nje. Kama huwezi afford $2 million si kila mtu anashindwa kuiafford.
Mtu ana comment hapo na take
Sasa mmeamua nisikie vibaya.
Kama ni una commenting wewe sikia tu vibaya.
Eh.
Juu mbona unaumwa na utajiri wenyewe na wewe unasungangane tu utafute pesa yako, uache kumwona pesa ya wenyewe.
If the shoe fits, if the shoe fits, wear it. Eh.
Lakini mnajua mkisema wenye hatuna, mnatuweka hata si wenye hatuku comment. Sisi wenye hatuna mnafanya tunasikia vibaya.
Sasa wewe ndio umeongea
Sasa nyinyi ndo mnaingililia watu wenye hawana.
kuliko hapo.
Si tuingilia wenye wana comment na hawana.
Eh.
Oh, kwa hivyo si wenye tumekalisha tu miili hata
Lakini ukiona pia inakuuma, jichunguze.
Ingia tu.
Jichunguze pia. Ni muhimu.
You can't be talking for nothing.
Huwezi kuwa una nini. Anyway.
I swear to God Mungu anawaona.
Nimekaa tu nikaona nikasema, nikumbushange tu watu. Umehama. Umehamia tu nyumba mzuri. Usiitikie kuhama na vitu zinakaa tu venye zinataka kukaa.
Mm.
Unakaa tu nyumba ya pesa mingi lakini furniture yako ukiangalia tu unapigwa na butwaa wewe mwenyewe. Unajua kuna ile furniture hata utakangi watu wakutembelee.
Ah.
Kama unajua huwezi kuja kwangu.
Leo huko hapana.
Hata sijaifikiria kukuja kwako.
That is why tunapatanaga tu kwako.
Asanti. Kuna zile mattress hata ukifikiria msichana akuja kwako hata mwezi lalia.
Ah. Mm.
Mattress inawafinya tu. Hata mjui kama mko mechi ama chini.
Lakini unakumbuka before tukuje hapa venye mattress yako ilikuwa inatufinya mgongo? Sema tu ukweli before tujue.
Sisi vitu za nyumbani ni za nyumbani.
Sema tu ukweli. Aa, ni za nyumbani lakini exactly.
Wacha open up kama kufurahia.
Kwanza hebu niambie mbona nalala naanza kufinywa na mbao za kitanda na hapa kuna mattress.
Ukose inches alafu ukose kitanda.
Nashangaa.
Shida ni wewe mnono. Wewe inches zangu ulijulia wapi?
Lakini inches ako nazo.
Oh, by the way, by the way.
Inches nake usiguze.
Shida ni huyo mnono. Mimi sifinyangwi.
Eh, by the way. Kama alikuwa anataka kufinywa, angeride.
Lakini inches zangu ulijulia wapi?
Angeride.
Nashangaa. By the unajua nimenotice ako na tabia fulani. Na wewe mbona unaambia watu unapaka mafuta matako?
Nimeishi nikikwambia.
Ah.
Nimeishi kukuambia.
Hii ndio ya kwanza.
Nimeishi kukuambia.
Hii ndio ya kwanza.
Sasa hata naweza ita watu wapeane evidence. Nimeishi kukuambia.
Kuna vile
Lakini hata wewe ukimwangalia tu vizuri, unaona tu.
acha tusimwangalie.
Tumetoka huko.
Haya, tulikuwa kwa watu wanataka kununua furniture.
Mm.
Kuna ile tu sofa set yako iko kwa nyumba, hujui kama ni sofa set ama skeleton. We amua tu upgrade. Kuja hapa iHome Furnitures, iko hapa Cabanas kwa stage. Ingia tu hapa ndani, fanya shopping. Hapa niliambiwa kwanza ukikuja window shopping peke yake unapewa chai. Umekuja tu shopping unawekewa chai kwanza, customer service. Hata na watu wenye wanakutembeza kukuonyesha vitu huku ndani. Ni watu professional wanakuambia vitu na pia kuna testing.
Professional.
Huku I think hii ni moja zile furniture nini? VIP furniture stores zenye unaruhusiwa kama ni kiti kalia usikie venye iko, kama ni kitanda kalia usikie venye unaweza lalia pia, kulalia peke yake.
Kalia. Kulalia pekee.
Si overthink. Unaweza test anything. Picha unaangalia unaona venye ziko. So tembea hapa iHome Furnitures, kuja fanya shopping yako. Na huku ukitoka kuna kitu inaitwa follow up. Ukinunua kama ni kiti, meza, kitanda, wanafuatilia wajue ulifikishiwa vitu nyumbani, zilifika zikiwa sawa, mwenye alikufanyia transport alikuvunjia ama alifikisha zikiwa sawa.
Ilitoshea ama ikutoshea?
Kwa kitu inaitwa follow up.
Lakini kusema ukweli, mbona unione nje, watu hawanijui na hiyo jina, wewe uniite tu Nyasuguta. Wewe umeniona tu huko usha shout.
Lakini sio ndio jina mimi nakujua nayo.
Lakini sasa mbona uniite mbele ya watu?
Kama uko unataka nikuite hivyo ungeniambia.
Sungeli
Ungenipea tu ile jina nafaa kukuita nayo.
Lakini mbona ushout?
Kama sasa hivi nakujua Shiro.
Inakufit.
Tukipata huko nje wataka nikuite aje?
Hmm.
Wataka nishout jina gani ingine?
Una shout
Wewe kwanza ni kama mkora. IG uko na jina tofauti, Truecaller uko na jina tofauti, jina yenye umenipea ni tofauti. Wataka nikuite nini?
Hata nikwambie, hawafai kukuelewa, hawafai.
Yako ni extreme. Yako sasa ni
Hata
Kuna ile kukosa kueleweka na kuna ukora.
wenda azimu.
unajua hata M-Pesa ni different.
Unajua pia nimenote hawa wasichana wanatumika kuiba siku hizi.
Hebu nitumie tu pesa by the way.
Wasichana wanatumika kuiba siku hizi ni wasichana wafupi. Sijasema ni wewe, mbona unajali?
Na jam juu unatumia watu wafupi vibaya.
Wewe ni mfupi.
We si mfupi, we hata ni we ni mtu wa kuongea kitu ya we ni mtu wa kuongea.
Mimi si mfupi. Mimi si mfupi. Mimi si mfupi.
We ni petite.
Uko how tall?
Eh, okay.
Uko how tall? Mwanaume pia anaweza kuwa petite.
Ndio nashanga.
Kwani what is this?
Yetu ni slim.
Hii ni kukonda.
Wewe si slim hawa.
Usiconfuse kukua petite na kukonda.
Wewe sasa
Hiyo nika
Yake ni kukonda.
unajua wewe ndio umekonda.
mimi naona najua nimekonda.
Yangu ni slim.
Mimi nao nimejaribu kunona imekataa.
Yangu ni slim.
Yako si slim.
Hii si petite.
Wewe saizi unajua tukunyoe tu ndevu, tukusonge tu vizuri, unakuwa dem mwingine petite vizuri sana.
Hii ni
By the way, unajua ukiweza nyolewa kabisa wewe, unaweza
ananitaka, si ndio? Ananitaka.
Naweza kurepu unajua.
kaa kama mtu anakufa kwa shia koo.
Ananitaka.
Bedhi naweza kurepu lia siku mzima.
Wow. Should we plan?
Hata huwezi rudi.
Should we plan?
No way.
Niko interested.
We, mimi sikutaki
Niko
Si ndio maana
hawa.
interested.
nakwambianga ukae Mkikuyu. Sasa unasikia tabia uko nazo.
Niko interested.
Hizi tabia sijazoea kusikia na watu wanaitwa Shiru.
Umesikia? Umesikia tu kila mtu anaitisha mawaru na makabeji. Very useless.
Hey.
Listen who is talking. Mtu tunaenda hoteli tuitisha chakula, yeye anasema tu mtu tu mzima, mtu tu ako na akili yake tu mzuri, anaitisha tu cabbage, cabbage plain.
Ukitaka hapo unaenda wapi?
Kuendea cabbage zingine.
Lakini mnajua mnanionea.
Lakini nimesikia cabbage na chipo. Na nime observe nikanote kuna nini.
Mm-mm.
Labda atuambie ana.
Sina.
Zako ni za dao.
No. Oh.
Lakini wakuanga sawa.
Kidogo unajua
Wewe ukiulizwa, wewe ukiulizwa tu.
acha tu niseme ukweli. Kuna dawa fulani nishaenda hosi, wakaniambia mimi hata si mgonjwa.
Shida ni
Hmm. Shida ni nuts hazikuwekwa vizuri. Sasa sijaijua.
nuts.
Eh.
Nuts za?
Nuts za
Okay, nuts za nini? Unajua nuts siku hizi ni nini?
Za kichwa.
specify. Oh.
Oh.
Juu mimi nikijishika vizuri hata saizi shika.
Ukijishika wapi?
Hata saizi shika usikie.
Nashika wapi?
Niko na joto. Si unasikia?
Hiyo ni mhot.
Thank you.
Sasa nina
Nikaenda hosi.
Ni mhot huko? Ehe.
Najua unataka experience
Ya nini? Ya nini?
lakini unashinda na paka, nisha kuogopa.
Ah.
We najisi tu paka yako na amani, mimi niwache.
Ai, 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 ai.
He.
Sasa kama naishika na inalala, je wewe?
He. Mimi unajua mimi acha tu nikwambie ukweli. Mimi hata nione paka pale inakuja hivi, Wanjiru naenda hivi.
Hatuko same.
Yo, nakwambia naweza patana na Mutiso aamue tu kuni
Lakini Mutiso alikufanyia nini?
Kwa unaishi wapi?
Umeitaja?
Ni ex.
eh.
Mutiso alikufanyia nini?
Bedhe mimi unajua sijai date mtu wa kabila, otherwise ni sawa.
Mtu wa kabila.
Ah, sitaki. Mimi unajua hata siwezi kudate.
Mimi sijataka ni date.
Hapa tunaweza zaa mtoto hata
Kudate na complicate issues.
With 2 weeks hata mtoto ajielewi, tushaanza kupeleka mtoto hosi. Analia, anapupu, anatapika, hata ajui anataka kufanya nini. Juu ya akili.
Hizo vitu za kawaida.
Hizo ni vitu za kawaida.
Juu ya akili.
Vitu za kawaida.
Ah, no way, wewe ufai kufanya.
Hizo vitu za kawaida.
Unajua huwezi fanya saizi, hebu enda choo.
Unajua yako ni weird. Sasa mtu akunyonya na tulinyonya unabishana nini?
Baadaye huyu hakunyonya. Huyu ni ule alikuwa atuambia alianza kukula na 1 week. Huyu.
Hapo ndo ulikosa nutrients by the way.
Sema mbona hukurefuka?
Eh.
Lakini wewe unajipea sifa na kurefuka. Unajua at least otherwise.
Mwanaume ni kurefuka. Imagine mwanaume mnono mrefu.
Lakini mkikula pia mfikirie nani watabeba casket. Juu mimi hakuna venye mimi nitajichunga vizuri nakula kidogo, wewe unakuja kujaza tu casket.
Eh.
Mimi unanipea kazi hata siwezi dance una.
Lakini mbona unafikiria wenye watabeba kasketi yako? Wewe si umekufa, hiyo si shughuli yao.
Eh, si ndio? Kata beba na crane haina shida.
So mimi mniachie maumivu ya mgongo juu unaenda kukua na Yesu.
Kuna bibanga na mgongo.
Wewe si unashikilia hivi.
Naye amekwambia anaenda kukua na Yesu.
By the way nyinyi, mimi hata sijui, sitaki kujudge. Woi mwadhani, I don't want. Tuendelee.
Kwa kwenda ni kwingi.
Ah ah. Mimi mnanibo.
Lakini unajua itakuwa ni ile casket dwarf.
Casket ni casket. Maybe ya nyinyi watu warefu.
Bora uzikwe.
Bado uzikwe. Gari ni gari.
Lakini sionangi haja ya kuzikwa. Mbona mnachafua shamba? Si munichome tu maneno iishe.
Lakini tuache ku
Kitambo kulikuwa na mazishi.
Labda uliza watu wenye walikuwa kitambo, si hatujui.
I don't know.
Ah, in the ancient.
Sasa sisi hatuko hiyo ancient.
Naonanga tu inakuanga mzigo.
Hiyo inakuanga mzigo considering kitu ya kwanza mazishi yako itakuja na watu 1000. Sasa ni watu wangapi wako kwa simu yako wanaweza kusaidia?
By the way, acheni tu niwaambie ukweli.
Hii moja.
Mmoja. Si
Ah ah.
Si ni moja?
mazishi yako ikuja tu na huyo mtu mmoja mumalize.
Wewe kidogo niwaambie, acheni kuongelelea kifo.
Mm.
Do you know? Otherwise, continue.
Do you know? We don't know.
Wewe unajua utawahi soma kwa history.
Nani?
Wewe.
Mimi sitaki wanisome. Wananisoma wanisaidie na nini?
Wanafaa wakusome.
Mbona?
Wajua kuwa na akili.
Lakini tabia zangu ni tabia zangu zinafaa zisomwe.
Hata waende, hata wa avoid place amezikwa. Unajua, na by the way ukufi saa hii po. Usikufe, tunakuhitaji bado. Tunahitaji watu wenye hawana akili
Mnahitaji ama
We na nani?
mzuri.
mnihitaji?
Eh, jiseme part yako.
Wewe mtu wa paka hata uelewi, mimi niwache.
Jiseme part ya.
Watu wa paka hata hawaelewi hii maneno.
Sielewi juu ni mwanaume.
Uelewi juu wewe unapenda paka.
Ni hao.
Juu ni mwanaume. He is a guy.
Lakini nimeishi kujua polisi ni wajinga. Nimeishi tu kujua.
Tutabebwa otherwise.
Juu kitu ya kwanza wana qualify yangu na zile grade zao unazijua.
Mm.
Mimi nimeishi kujua watu ni wajinga, lakini leo nimejua ni wajinga kabisa.
Umeexperiment.
Yaani leo mtu tu mzima amebeba bunduki, anakuja kunishika ati bagi yangu ni kubwa. Na ako tayari kuniweka hata pingu. Yaani hawa watu ni wajinga.
Hata hajafungua.
Hata hataki kujua nimebeba nini kwa bag.
Eh.
Ashatayarisha pingu kunifunga.
Hii narration.
Unajua? Mimi sasa nafikiria serikali inafaa review qualifications za kukua polisi Kenya ama jeshi.
Mm.
Juzi niliona kwa documentary ya BBC. Mbaba tu mzima anapiga magoti kupiga tu mtu ako hapo peacefully rioting. Nini demonstrating.
Mm.
Anapiga magoti tu ampige risasi. Huyu ni mtu tu mmechagua walindie taifa. Mtu alipata D. Mwingine tu mbaba mzima na kitambi yake ako tu hapo anapiga nduru huu hao.
Mm.
Lakini saizi tukibebwa na kuwekelea lawama.
Nabebwa na nani?
Nani? Wewe ukijiangalia unakaa kubebwa
Tukibebwa.
Eh.
pale.
Baby mimi unajua hata haizi niinua hivi.
Sasa mimi leo polisi, mimi nimetembea tu nakuja shoot.
Mm.
Nimebeba tu bagi yangu na equipment na nguo zangu za kuchange kwa set. Na kama kawaida nikawabebea tambu la msiteseke.
Mm.
Unajua vile nawafikirianga. Polisi tu mzima ananisimamisha, ashatoa pingu kwa kiuno na shindo pingu ni za nini umetoa?
Mm.
Alikuwa nadhani wewe ndo.
Umebeba hadi bunduki. Hizi vitu zote badala uchunge taifa unakuja kusumbuana na mimi na bag zangu. Ati kijana umebeba bag kubwa sana.
Eh. Nini iko ndani?
Nini unaweza kuwa umebeba?
Eh.
Ndugu yangu. Mimi hata ukiniangalia nakaa mhalifu.
Ngoja hata kusoma t-shirt.
Sina kwambia watu hapa.
Anafaa atoango.
Lakini saa hii
I think nini grade ya kukua kwa police force Kenya inafaa ipandishwe hadi C plus and above.
I agree.
Hata inafaa hata ikuwe juu ya nini? Entry ya university.
We wacha. We yako sasa ni kwa.
Unafaa kuwa na IQ. Sasa hata usomi t-shirt.
Yaani wale watu wanahitaji kuwa na akili.
Lakini unajua wao kwa training yao hawajafunzwa kuwa na akili.
Wewe mimi kukutetea itakuwa ngumu.
Eh.
Mimi hata siwezi kutetea.
We. Okay.
Lakini hizi vitu zinafaa tu zibadilishwe.
Kwa serikali tuseme tu mtu hajafikisha B plus and above, lakini grade C, mtu anaweza kuwa na grade kubwa lakini akili hana kitu.
Yeah, thank you.
I think sasa tunafaa kuwa na testing ya IQ. Wewe kama kiongozi, kiwango chako cha akili si ile ya masomo, general tu knowledge na kufikiria na venye unaongea.
The person talking.
Ni kama tu MP mzima anasimama tu pale mbele ya watu, yani anashikilia tu mic kwa nyumba yenye sisi imewekwa hapo ndio aendange kusema shida zetu.
The person talking.
Yeye anaenda tu hapo kusema people die, people are killed every day
We sympathize
But hiyo part
and move on.
and move on.
iliniuma by the way, hiyo nake sitadanganya.
Mbaba tu mzima.
Do you know venye hiyo kitu ya mtu ulikuwa unapenda, mtu special ameenda tu by the time uil. Unajua venye unakuwaga ume take time.
Labda the experience.
Wajua ni shida ya mnaweza kuignore, lakini hizo ni disadvantages za mtu anatumia makende kufikiria. Huyu atumia akili.
So nasema tungekuwa enzi za nani? Za ule angekuwa fiti.
Angekuwa by the
Yaani sasa hata ningeingia kwa mara 10.
Angekuwa milionea.
Sasa tungekuwa mbele sana kama taifa.
saizi ningekuwa nimeuza nyoka.
Hey.
By the way, unajua hii mwaka kutoka anza nimeua nyoka 4.
Sasa ungekuwa na pesa.
Nakwambia hiyo mate tunatoa.
Ungekuwa na pesa.
Toa.
Unaua nyoka.
Huyu si msichana.
Mimi ni Morgan. Mimi ni Morgan wa bahati.
Acha kushtuka.
Mimi ni Morgan.
Huyu si msichana.
Wewe si uliona Morgan aliua nyoka?
Zinakupata wapi?
Okay.
Akina Mutiso.
Unajua pia kuna video niliona. Mimi siku hizi video napatana nazo. Kuna mahali pia niliona wasichana wanatumia nyoka kujiburudisha.
Nazitafuta. Lakini unajua nyoka si huku chini.
Watumia part gani? Niko curious.
Kwani si nyoka inakuwaga hivi. So nyoka
Speaking with experience.
Ehe. Taking notes.
Tuambie. Tell us more.
Nimeacha.
Ah, endelea.
Unajua
Tell us more.
Ah, hapana.
tulisema mna listen na mjudge.
Lakini si
Si
Lakini
mimi hata si
tunapenda.
nyinyi hata mjudge.
hatuja judge. Do I ever judge you?
Mbona tuna judge?
Nyinyi mnataka kuniua juu ya kama kosa kadogo mtoashi.
Si nataka kusikiza. Ehe.
Kwani nyinyi hamjaiona nyoka?
Unatumia part gani?
Nyamaza tuambie.
Hamjaiona nyoka zikifanya hiyo nini?
Hatujaiona.
Lakini zinakuanga nayo.
Si ni huku kwa mikia zinashikanisha hivi.
Huwa inatoka. Tembea online utaona hizi vitu.
Tembei.
Nimeona hadi mwanaume anashika nyoka.
Niwacheni mimi. Lakini mwanaume nake kushika nyoka.
Okay, FYP yangu sijui shida ni gani, lakini FYP yangu inakuwa tu na kashida kake.
Ah, ah. Show me your friends.
Shida si friends wangu.
Show me your FYP, I'll tell you the kind of person you are.
Ni Elon Musk ananitafuta huyo.
Hapana.
Unajua kuna si unajua kuna
Erimi sasa wa nini wapaka? Nyoka.
Au usijijustify na paka.
Nyoka.
Ah ah. Ah
unajua nyoka kwa wewe si umeshikilia, wewe
Paka haiwezi kuua. Inaweza kuua. Nyoka.
ah.
unachoke nyoka.
Yaani Mungu alisema chochote ambacho kinafanyika gizani
Wewe umechoke nyoka.
Nyoka inaweza kuua.
kitajileta hadharani. Ndio hiyo umeisema.
Thank you.
Inaweza kuua.
Okay, paka inakuua
Inaniua wapi?
Kama umelala inakuja inakulalia kwa mapua una suffocate una dead.
nini yani?
Nini hiyo exactly?
Paka.
That is why ilitoroka juu iliona haiwezi kufunika matako juu unajua.
Hata demu akwangi tight hivyo, wewe paka. Na ushu.
Ah!
Si ndio ndogo utaiua, acheni
Hey. Unajua
utaiua. Mnafikiria aje hadi kwenda hapo in the first place?
From today you can't defend yourself. Hiyo story tumemaliza.
Zi.
Mimi maisha yangu yote sitaikuza mbona hauna msichana, mbona sikuonangi na wasichana. Hiyo maneno nimemaliza.
Ah, judge, we judge, we judge.
Na nilijua ako na kasoro.
From the first day I saw you, I knew something was wrong.
We judge.
Lakini unajua unakuwaga weird kiplani.
I knew bro. Okay, wenye wanatumia nini tunaitanga gay. Sasa tutamuza bro, bro, why are you? Why are you an animal?
Inaitagwa bestiality.
Ni bestiality. Do I know ni wamenya?
Thank you. Niambie asante.
Why are you a bestiality?
Eh. Tena usiobadu.
Hii ni bestiality. Tuna ndio it makes sense.
Tumekuogopa.
Ah, I'm trying to make sense.
Lakini sasa saizi juu usha experience paka, unafaa ku experience kazini yake
Kazi ya nani?
ya paka.
Huyo ni nani?
Hiyo ni nani?
Hiyo nimewaachia, watawaambia. Endelea. Juu mimi nikiwaambia mtaanza kusema oh Wanjiru, oh Shiro, sitaki, tafuta kazini yake sasa.
Ah, ah, no.
Juu paka juu mbona unataka ni?
Lakini unajua unafaa ubadilishe jina yako. Vitu unafikiria na vitu na jina yako haziambatani.
Na nikiwaambia mimi, hey, sijawachekesha. Nikiwaambia mimi aki pastor usione hii. Hey. Nikiwaambia mimi kuna mahali tu nikifika hivi church napelekwa tu mbele. Naenda kuimba praise and worship. Na waombe. Nilikwambia nitakuombea uache hizo shida zako. Juu mimi hata sitaki kuongea.
Lakini huyu ulisikia akisema anaweza kurape.
Before hata uniombee kazi tutakuwa tumefanya. Ifanye after. Tutakuwa tumefanya dhambi sasa unatoa.
Mimi dhambi siwezi fanya na wewe. Unajua saizi
Ni vizuri pia ukitaka kufanya dhambi usiwaste dhambi.
So una waste na mimi.
Mimi hiyo ni wastage.
Hiyo yako ni wastage.
Mbona ngoja, mbona unasema unajua aje?
Hii hapo ni wastage.
Unajua aje?
Kuna watu mtu
Acha
Pia
wapata.
kumsemea. Acha kumsemea.
wewe nakushuku.
Acha kumsemea.
But unajua hata sijui mbona nilikaa hapa.
Si uende nje.
Wala nakwambia ningekuwa na niko huko nje, mimi naangalia tu hivi.
Okay, unanishuku na nini? Ina depend pia kenye unanishuku nayo.
Wewe na wanaume kidogo. Wewe lakini ai, lakini wewe unajua wewe si umesikia anapenda wamama.
Kivipi?
Si mimi nawapenda, ndio wananipenda.
Mtu
Wewe umesikia mimi nikienda kumtafuta?
Nikutafuta anatafutwa.
Si umesikia mimi nilimkataa?
wewe unajua
Alitafutwa akakataa.
Baadaye aliniambia nikae nifikirie. Atanipigia baadaye nimpe majibu.
Bado umekaa.
lakini
Bado nakaa nimefikiria.
Hiyo part ya kufikiria tutoe tu.
muulize kama anaweza taka demu yako. We muulize tu, hiyo mambo ingine tutaongea after hapa.
Ama unaona hapo kwa video.
Ama tushikane tuende kithreesome fulani hivi. Si pesa inaingia. Very good.
Napenda rafiki, ndio maana nakupenda.
I love you too. Alafu sasa
Like this is a match made from heaven.
Hiyo kanisa unafukuzwa?
Tunafungua tu yetu.
lakini by the way, mimi sielewi mbona msichana aniite tu niende nikuwe na threesome na chali yake na yeye.
Ushaitwa?
Sijasema niliitwa, nimesema nashangaa.
Si unashanga. Si unataka kuspice up.
After kushangaa.
Ati closure, closure gani hiyo? Kaa ni kuachana tuachane bwana.
Wewe huwezi enda.
Mi siwezi enda.
Lakini pia mimi msichana akifika kuniitia msichana mwingine threesome tunaachana.
Kwa nini? Okay, ina depend kama ni yeye anataka mimi ni enjoy.
Msichana ako tayari kukupeana. Huyu si msichana anakupenda. Huyu si msichana ako na time yako.
Na si uenjoy ya win za win.
Mimi hata unajua mimi nikikuita
Kwa hivyo hata huko unampenda.
Nani?
Mimi nampenda. Ndio maana acha tu tuachane.
Ai, mapenzi kisha. Zi.
Niachie tu mwenye umeniletea wewe uende. Mimi sitaki threesome.
Sasa at least unaona una force.
Acha tu nikwambie ukweli.
Hata na mtaniua.
Na
Wasichana wawili.
Acha tu nikwambie ukweli.
unaweza kufa?
Alafu wote wakuwe Wakamba, my
Okay, sina experience. Unaweza kufa?
Wakujaza binadamu, mtu huchoka.
friends. Mmoja akuwe Mkamba. Wote wakuwe Wakamba.
Ah. Hiyo nayo ni eulogy unaandika, achana naye.
Mimi sija.
Wakamba.
Kwani Wakamba wamefanya nini?
Okay, shida si kuwa kamba.
Wakamba kwa guza tu kidogo ashamwaga maji.
Washamwaga.
Maji gani? Si, sasa nyinyi mnawapea maji alafu mnaanza kuwashika, si maji ishamwagika.
Ashateleza. Lakini maji yote wanatoa wapi na kwa hakuna maji?
Sehemu telezi.
Nani amewambia Ukambani hakuna maji?
Ni hidden game, hidden game.
Si game. Utatuaibisha siku moja.
Ni gem.
Siku moja utatuaibisha.
Ni gem.
Si hatutaki hiyo maneno.
Ni hidden game.
Okay, we are sorry.
Tuendelee na show pekee.
We are very sorry.
Kutoka kwetu.
Wewe utakuja kutuaibisha siku moja.
Ni game.
Lakini kusema tu ukweli, mbona mwanaume? By the way, let me just sema ukweli. Hauwezi ng'oa in real life na ung'oe kwa text. Please, niwache tu kabisa. Kabisa, yani mimi tu nime hey, yo.
Shida yangu hata si kung'oa. Shida yangu ni watu saksa.
Saksa.
Okay, keyboard yako haina S ama kunaenda aje?
By the
Saksa ni nini?
yani, hey, otherwise mimi hata sijui mbona naongea.
Unaniambia R. Unanitumia R peke yake.
Lakini pia madem, lakini mko na hiyo kasoro fulani, mnajifanya ati you know English lakini the amwandiki the correct word.
Keyboard yako haina A na E.
Kama you are
Acha nikwambie ukweli.
U R. Hiyo ni hiyo niandikie.
Acha tu nikwambie ukweli.
nimeshikanisha.
Unaona mimi nijue sijui kitu fulani na Kizungu na najua na Kiswahili. Ya, mimi si
Si hata ndo mfike mna text na English.
Pia ukiwa na zile vitu zenye unapenda kusema ukishangaa ama ukishtuka, zinakuwa mzuri ukizisema na mdomo, ukizitype unaharibu.
I swear. Sasa nitaanza aje kuambia mtu, hey,
Kama ukishtuka unasemanga wa, ni mzuri ukisema na mdomo.
yo we.
Achana na wao. Kuna wengine wa kucheka na nini na text badala ya kutumia emoji.
Ile ha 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 ha.
By the way, what is that?
Hiyo ni utoto.
What is that?
Hiyo ni utoto.
Ati tunaongea tu vizuri, alafu ni wanaume wako na hiyo shida.
Hiyo ni ujinga tu umeshikanisha akili yako huko.
Yaani I don't get it.
Unadili na wanaume wa gani?
You. By the way, acha tu niwaambie kweli. Unaona saa hizi I only have like 5 friends. Only 5.
Male, female.
Male or female ama combined?
Hizo hata wakikuwa male ni wajinga.
Mimi niko wapi hapo?
Ah, unajiulizia?
Wewe uzuri bado sijakuitisha dhao uniambie ati sasa tutadu. Ngoja siku yako inakuja nikuitishe dhao uniambie sasa tutadu, utashanga.
Ina depend pia.
Eh.
Ina depend.
Lakini ufai kuniambia sasa tutadu. You know like wait.
Unataka nikwambie aje?
Oh, ni kama hauna useme tu sina.
Oh.
It's easier ati
Sasa tutadu
Unaweza chukua hiyo?
sasa tutadu.
Unaweza chukua hiyo?
Si ndio, like I know ni the same way pia mimi kama sina nitakwambia tu vizuri, you know,
Lakini kuna
Okay, nikiko
sina for now.
ile kama rafiki, Kuna kitu unaweza niambia unahitaji kufanya.
Urafiki yako pelekea watu wa kwenu, mi si rafiki yako my friend. Sasa tutadu what is that?
Si tutadu. Kuna ile yenye tu unaweza kuuza sasa utadu. Nikuwe pia nilikuwa naona kuuza hivyo kwanza nikuchokoze alafu sasa nikuwekee.
Ah, kuna ushenzi. Mimi
Lakini by the way mimi nikikwamba pesa uniambie sasa tutadu.
lakini
Ama uniambie tuko wengi. Mimi sitaki kujua kama tuko wengi ama tuko kidogo. Wewe niambie tu sina na kusaidia ama sikusaidii.
bedhe hiyo
Mimi ndakuambia.
Ama kucheka.
bedhe acha niwaambie tu, mimi nake hii sitawadanganya.
Cheka nayo ni madharau.
Ah, ina depend pia ni nani.
Acheni tu.
Kuna mtu akikuchekelea ukiwa na shida inakaanga funny pia. Pia mwenyewe unajicheka hapo.
Kwanza best friend yako, haki ya Mungu, hiyo kitu inasoundigi ni kama
Kuna mtu akikuchekelea ukiwa kwa shida pia mwenyewe utajicheka.
alafu hii ni off topic.
Na watu waokoke. Vitu mnafanya huku nje hazinifurahishi.
Watu waokoke.
Mapasta kama mnataka kuappoint watu pia mnaangalia background.
Na pia viongozi wapate akili.
Acheni tu niwaambie ukweli, background yangu si mbaya.
Wewe ndio mbaya.
Hizi tabia zote mamangu hata hajui niko nazo.
Sasa anajua.
Hata akijua, hata asijue.
Sasa anajua.
Ni venye tu babangu aliboeka na kupumua akaenda. Otherwise.
Toke nikiisha.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.